Yes, bana, hizi ni taarifa za kushtua kabisa, taarifa za maana kwelikweli. Friji bovu hii bana hatujaipata, nikwambie ukweli kabisa. Rastaman, Rastafari, lakini umri ni miaka 25, umri ambao striker anaweza akajitambua, striker anaweza akafanya maamuzi nje ya 18. Striker ambaye hajiulizi mara mbili, anaitwa Omar Jobe, raia wa Gambia. Mwamba amezaliwa katika eneo moja inaitwa Banjul, na huyu ni mchezaji ambaye amecheza soka hadi kule Ulaya, amepita maeneo mbalimbali, Kazakhstan amepita, Belarus amecheza hadi kule Bangladesh. Kuna timu moja amepita mechi 88, amecheza mfunga goli 10 akiwa kwenye age teenager, akiwa bado kijana mdogo. Nimejaribu kuangalia profile yake, ni mchezaji mzuri kwa sababu amejaribu kucheza na kukopia mazingira ya Ulaya. So Gambia pia ni taifa ambalo limetoa vipaji vingi pia la soka, tunafahamu hilo, lakini najaribu kuangalia kwa namna ambavyo Simba wameangalia mahitaji yake. Omar Jobe ni miongoni mwa maforward ambao ni ma clinical finisher, wakiwa nje ya 18 huwa wajiulizi mara mbili, lakini pia mwamba ana uwezo wa kutumia miguu yote, lakini nimejaribu kuangalia pia anafunga mipira ya set pieces, yani kona, lakini mipira ambayo imekufa akitengewa kwa kichwa, mwamba yuko vizuri sana. Amepita Kazakhstan kama nilivyoweza kuambia, lakini pia amecheza Belarus, huko kote pia amepita. Profile yake inaridhisha kucheza Simba, na uzuri ni kwamba kwenye scout iliyofanyika amehusishwa pia kocha mkuu wa Simba kwa sasa amehusishwa. Ana mawakala wengi sana kwa sasa Black Benchika, na amejaribu kuangalia eneo la umaliziaji. Majuzi kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, Black Benchika alikaririwa akisema kwamba Simba wamekuwa wakitengeneza nafasi nyingi sana za kufunga, lakini mpira hauingii kwenye kamba, yani kwamba mpira hauingii golini. Akasema ni viongozi ndio wanapaswa kwenda kufunga, ni mimi napaswa kwenda kufunga au ni mashabiki wanapaswa kwenda kufunga? Yalikuwa ni maswali ambayo yanahitaji majibu, na majibu anaenda kuyaleta nani? Majibu anaenda kuleta huyu striker ambaye pengine wamemsajili, anaitwa Omar Jobe, huyu raia wa Gambia. Lakini Jobe mwenyewe kwa namna ambavyo anaonekana height yake, ana uwezo wa kuweza kuisaidia club, lakini pia ni clinical finisher kama nilivyoweza kusema, anaweza akacheza sometime akacheza kama winga kulia kushoto, akafiti katika maeneo yote, lakini ni mchezaji striker namba 9 pase ambaye anasimama pale juu kwa ajili ya kulishwa na kuweka mipira kambani. Nje ya 18 pale kwenye D ndiko ambako mwamba anapenda kuchezea, na hiyo ni mchezaji pekee alikuwepo Simba kipindi fulani, Chris Mugalu, ambaye alikuwa na uwezo wa kuwaharas mabeki wa timu pinzani. Yaani Mugalu alikuwa anaweza kuhold timu isitembee timu pinzani kwa sababu tu yeye alikuwa na hiyo energy, alikuwa na hiyo power, lakini alikuwa na ability ya kuweza kushoot pia kwenye goli. Nafasi kama tatu anaweza akafunga mbili au akafunga moja. Ndivyo ambavyo mwamba yupo, lakini hana profile nzuri sana katika soka la Afrika kwa sababu hajacheza vilabu vikubwa Afrika, nikimaanisha kama huko Afrika Kaskazini hajacheza sana soka la kulipwa kule Ghana, hajacheza labda Senegal kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa labda ndio changamoto, akawa anaendelea kulearn taratibu mazingira na vitu kama hivyo, lakini kwa sababu ni Mwafrika huyu Mgambia, anaweza akakopa haraka sana na akafanikiwa kuisaidia timu yake ya Simba ikafika pale ambapo wanahitaji. Simba wanahitaji striker, huo ni ukweli. Walikuwa wanahitaji kupata mtu sahihi ambaye atawapeleka katika nchi ambayo wanahitaji, nchi ya ahadi. Je, ilikuwa vipi kwamba ingekuwa rahisi kwa namna gani kumpata striker kwenda kuvunja mkataba muda huu ambapo ni dirisha dogo leo linafungwa? Wamepata mchezaji ambaye ni free agent, na sasa hii ni mara nyingine tena Simba anapata free agent kama ilivyokuwa kwa Babacar Sarr ambaye pia alimpata kama free agent. Kwa hiyo wameokota dodo ama vipi? Ni maswali ambayo tunaenda kujiuliza baadaye, lakini kwa profile yake kupita maeneo kama Belarus kule Kazakhstan, ingawa watu wengi hawazungumzii kama taifa la soka, lakini inaviashiria kwamba watu wa mpira pia wako kule. So hata yeye kwa age yake, umri wake, unaweza ukamfanya akawa miongoni mwa wachezaji bora kabisa kwenye ligi yetu, lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club inawezekana kabisa wakawa wameweza kuvuna mchezaji bora. Kwa hiyo tunachosubiri sisi ni kuona, je, mwamba ana kitu uwanjani, anaweza akaisupport na akaisaidia Simba. Black Benchika akaacha kulalamika, maana sasa hivi lawama zimekuwa nyingi sana kwamba mipira haiendi kambani. Jobe atafanya kitu gani? Ni maswali ya kujiuliza baadaye, tuone kipi ambacho ataenda kideliver. Kumbuka Simba amesha kosa Kombe la Mapinduzi akichukua nafasi ya pili, ameondoka na milioni 70, lakini mnyama ana ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ambapo bado resi ni ya juu sana. Yanga anaongoza, Azam alafu Simba anafuata. Lakini Simba Bado wanashiriki pia Ligi ya Mabingwa Afrika katika hatua makundi, bado hajatoboa katika upande wa robo finali. Wana mechi ya marejeano dhidi ya ASEC Mimosas, wana mechi hapa dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo bado wana mechi ambazo wanapaswa kuweza kushinda ili kujiweka sawa sawa. So huyu mwamba anaweza akacheza michuano hiyo ya kimataifa, Ligi ya Mabingwa Afrika, kwa sababu mwamba huyu hajashiriki kombe la shirikisho wala Ligi ya Mabingwa Afrika. Kwa hiyo ana nafasi ya kucheza. Tunasubiri kuona muda wake itakuwa vipi. Hii ni time ambayo usajili unaendelea kumiminika, tutaendelea kujuza, tutaendelea kukupa nafasi kadiri ambavyo tutaweza kutokana na kile ambacho kinafanyika. Lakini Omar Jobe ni rasta. Wanasema hivi, hakuna rasta fala na hakuna rasta ambaye hajui mpira. Rasta ambaye hajui mpira kwenye ligi ya Tanzania mpaka sasa nani? Labda aliobandikwa Crispin Ngushi, alibandikwa rasta yule. Rasta gani ambaye hajui mpira? Ukiangalia kwa pale Simba nani? Kibu Denis anakiwasha, si ndio? Mpaka sasa Simba tayari washapata wachezaji wa kigeni, idadi inakaribia kukamilika. So tunaendelea kuangalia sajili ambazo zinatikisa, lakini chukua hilo jina Omar Jobe anaenda kufanya kitu gani pale ndani ya Msimbazi.